Ujambo mtazamaji, natumai weekend yako imekuwa njema. Karibu sana kwa taarifa uzipendazo za Jukwaa la KTN, ambapo hii leo kama kawaida tumekuandalia taarifa kemkem ambazo zimegonga vichwa vya habari hii leo. Lakini kabla ya kuanza hii show, nataka kukupatia mambo mazuri, kwa sababu mkononi ninayo award, nayo tuzo ambayo tumepewa. Kuna vyeti pia ambavyo tumepewa. Na tumepewa kwa sababu ya mchango wetu katika kuelimisha jamii, hususan kuambatana na masuala yanayohusu mchango wa damu. Hii leo basi kituo kinachosimamia hifadhi na usambazaji wa damu nchini kimetutambua hususan katika Jukwaa la KTN na katika shirika la Standard Group kwa kuchangia katika kueneza kampeni ya kuwahamasisha umma kuhusu umuhimu wa kuchanga damu. Na ndiposa tunatoa shukrani kwako wewe pia kwa kuandamana nasi, kwa kutuunga mkono na pia kwa kuchanga damu. Natumai pia umekuwa ukihusika katika shughuli hiyo, isiwe kwamba tunangoja hadi mwezi Juni ndio twende tuchange damu, kwa sababu hatujui tutahitaji lini damu hiyo au jamaa zetu, marafiki watahitaji lini damu. Kwa hivyo ni muhimu tuendelee kuchanga damu kila wakati, na tunasema shukrani za dhati kwa kituo hiki cha kusimamia shughuli ya utoaji damu kwa kututambua na kwa kutoa shukrani kwetu kwa mchango wetu. Cheti hiki ni changu na wewe. Na hiki hapa ni cha shirika la Standard Group, na tutaendelea kushirikiana nao katika kuhakikisha kwamba taifa lina damu ya kutosha, isiwe kwamba tunangoja wakati wa dharura ndiposa tunachanga damu. Kwa hivyo kila wakati iwapo umetimiza ule umri ambao unahitajika au iwapo una uwezo wa kutoa damu, ni muhimu kwenda kuchanga katika hospitali au kituo ambacho kinatambuliwa humu nchini. Karibu tukupashe mengi zaidi. Jina langu ni Zubeida Koome, lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo. Mzozo kuhusu usafiri Nairobi, huku kaunti ikitoa muda wa mwezi mmoja zaidi kanuni mpya kuanza kutekelezwa. Maseneta wakongamana kwa warsha Naivasha, huku Spika Lusaka akionya dhidi ya juhudi za maseneta kuwabandua magavana. Na raia wa Nigeria auawa Nairobi kwenye kisa kinachodaiwa kuwa mzozo wa pesa eneo la Ruaka. Naam, na hilo swala kuhusu uchukuzi humo nchini na sheria mpya ambazo zimewekwa ndio sehemu ambayo inatupambia sehemu yetu ya swala nyeti, ambapo leo tunataka kuangazia nini haswa ambacho husababisha msongamano wa magari mijini au hata jijini, kwa sababu ni hali ambayo inaathiri kila mmoja, wewe unatoka maeneo ya mashambani kuja jijini au hapa jijini Nairobi, na ndiposa tunakushirikisha katika sehemu yetu ya swala nyeti, ambapo tunauliza wewe binafsi unadhani nini ambacho kinasababisha msongamano wa magari jijini au mijini. Je, unadhani nini ambacho kinasababisha msongamano wa magari jijini au mijini? Tutakuwa tukiangazia hili katika sehemu yetu ya swala nyeti. Tutumie kauli zako kupitia nambari 22155 kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu, @KTNnews, au ukitumia hashtag Jukwaa la KTN. Leo studioni tutakuwa naye Samuel Kimutai ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa matatu. Tutakuwa naye Dickson Mbugu ambaye ni mwenyekiti wa chama cha kutetea maslahi ya wenye matatu, na tutakuwa tukiangazia ule mkutano uliofanyika hii leo hapa jijini Nairobi uliohusisha wadau wote na gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko. Ulihusisha nini? Masuala yapi yalijadiliwa na ni yapi ambayo yameafikiwa? Tutakuwa tukiyajadili katika sehemu yetu ya swala nyeti. Kwa hivyo endelea kututumia kauli zako, hisia zako, maoni yako, na tutakuwa tukiyachambua. Na tuanze na hiyo taarifa ambapo imekuwa afueni ya muda kwa wakazi na wahudumu wa uchukuzi wa umma Nairobi baada ya gavana Mike Sonko kuahirisha utekelezaji wa kanuni mpya za uchukuzi jijini. Hii ni kufuatia mkutano wa takriban siku nzima uliofanywa kati ya maafisa wa kaunti wakiongozwa na gavana Sonko na wadau katika sekta ya uchukuzi. Kwa mujibu wa kanuni hizo mpya, magari ya umma yangelazimika kuegeshwa nje ya jiji katika juhudi za kukabiliana na msongamano wa magari.
Hizi magari zote zinatoka Jogoo Road, kama ni lazima ziingie CBD, zitakuja mpaka roundabout ya OTC, ziingie pale St Peters, zirudi na Uhuru na Haile Selassie, zikiendelea kwenda zikirudi Jogoo Road. Hii ni proposal tu, mwende mufikirie kama ni lazima muingie CBD. Kwa hiyo njia utakuwa una drop na ukipakia kwa leni ya mwisho ukienda.
Kwa zile gari zinatoka Mombasa Road, Ngong Road, kama lazima mdrop watu CBD, tumalize safari yetu roundabout ya Ngong Road Haile Selassie. Kwa outer lane ya roundabout una drop ukienda.
Naam, muda usio kwa mrefu tutakuwa tukikuonyesha hayo maegesho mapya ambayo yamepangiwa kutumika na magari ambayo yanatoka nje ya jiji la Nairobi. Kwa hivyo endelea kutegea. Lakini katika taarifa nyingine ni kwamba maseneta hii leo wamekutana mjini Naivasha kwa warsha ya mafunzo kujadili mustakabali wa bunge hilo, huku Spika Kenneth Lusaka akikashifu bunge lililopita la seneti kwa kuwa kizingiti cha maendeleo ya kaunti. Lusaka amesema swala la kuwang'atua magavana mamlakani halifai kushuhudiwa kwenye bunge la pili la seneti, huku akisema kuwa baadhi ya maseneta walishiriki juhudi za aina hiyo kujitafutia umaarufu wa kisiasa. Seneta wa Homa Bay Moses Kajwang' ambaye alizungumza kwa niaba ya kiongozi wa walio wachache seneti Moses Wetangula alitoa wito kwa wenzake kufanya kazi na taasisi nyingine kwa lengo la kuafikia malengo ya ugatuzi.
This should not be done with malice. You realize that the last Senate we had quite a number of senators who were interested in becoming governors. And therefore, when you are sitting, as a chairman, say, of PAC, and you have an interest in becoming a governor, you lose sight of, you don't become objective because you want to fix somebody so that eventually he's cast in bad light in the eyes of the public, and therefore people lose confidence in that governor, and eventually you stand yourself, you run for a seat as a governor. So that kind of conflict of interest, we must really remove ourselves from the conflict of interest so that when we are say, a governor is, for example, called to come and account for money. I mean, like me, when I was called, I came all the times I was called because there's nothing to hide. You're just coming. After all, governors are not accounting officers. Those who are accounting officers are chief officers and the CEC members. So you just come because you are the head of government at that particular level. And that's why I'm saying that we must change our approach. We must be able to go to the field, look at what is going on.
Kwingineko, wabunge kutoka bunge la kitaifa hii leo wameanza warsha yao ya siku 4 kujifunza kanuni za bunge na jinsi kazi yao kama wabunge inavyoana na idara nyingine za serikali. Mafunzo hayo yanawahusisha wabunge wapya na hata wale walioteuliwa kwa zaidi ya kipindi kimoja.
But I'm sure you need to create time for the legislature. You need to create time for the legislature. You need to read. You need to read the former speakers and the current speakers' communications. You need to read the other parliamentary jurisdictions. You need to read the standing orders like the late Shikuku.
5, more particularly 2, that says that the National Assembly deliberates on and resolves issues of concern to the people. And therefore, what we are required and expected to do is whatever decisions that we take, whatever moves that we make, we must remember that the responsibility we have is to the people of Kenya.
We've been assigned authority that should be exercised in a manner that brings honor to the nation and promotes public confidence in the institution of Parliament. Let us jointly identify strategies for effective implementation of our mandates and particularly seek ways in which we interact with the members of public to ensure that we remain relevant and that we respond effectively to the challenges that face our people.
Tarehe ya mitihani ya kitaifa haitaathirika kwa vyovyote vile kutokana na uchaguzi wa mwezi ujao wa urais. Hili ni hakikisho la waziri wa elimu Fred Matiang'i anayesema kuwa ratiba hiyo itasalia kama ilivyoratibiwa licha ya shinikizo za muungano wa NASA kutaka mabadiliko kuhusiana na jedwali ya mtihani. Matiang'i alizungumza baada ya kukutana na wadau katika sekta ya elimu.
We are ready to conduct exams. Totally ready. We have been preparing on this, and frankly, we are better prepared this year than we were last year, because our new system of administering exams and managing exams, we tried a number of reforms last year. We have now fine-tuned them, and we are totally ready to proceed in conducting the exams. And therefore, we will conduct exams as outlined in the timetable that KNEC has already issued. And we are in touch with all the critical stakeholders and happy that we are now on the same page in terms of preparing for exams.
We have been here collectively as a sector to look at the preparations of the national examinations. And I think fundamentally everybody agrees, and this is the position of the union. We've had a consultation with the members of the National Executive Council who are participating in the monitoring of exams, 20 of them from KNUT.
Raia mmoja wa Nigeria ameuawa katika eneo la Ruaka kwenye tukio linalodaiwa kuwa mzozo wa pesa. Walioshuhudia wanasema mzozo uliibuka baina ya wanaume wawili kabla ya mauaji hayo kutokea. Pia inaripotiwa kuwa mtu mwingine alikuwa kwenye gari walilokuwa wakitumia wanaodaiwa kuhamisha mwili wa marehemu kutoka eneo la mkasa. Mshukiwa amekamatwa na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Karuri. Wote marehemu na mshukiwa ni raia wa Nigeria.
Nilikuwa hapa asubuhi, niliona huyo jamaa alikuja akawakutana pale kwa geti. Alipofika pale akasimamisha hiyo gari, akabisha mlango ya gari ikafunguliwa, akainua kisu, akapiga mwenzake hapo kwa kifua. Nikasikia nduru hapo, kwenda kuangalia kushuhudia, ashaua mwenzake.
Nisikia si aliuawa huko ni injini toka Thegi Drive. Saa hivi nisikia ni aidungiwa visu huko hivi. Akuja si kama ni kutupa ama ni aje. Oya akadrop hapo, hiyo dingi ikatoka mbio. 7 to 7 ni kuna jamaa alijua ni namba ya hiyo gari. Sasa si kama ni waliogopa. Sasa wakaenda wakachukua makarao hapa wakakuja nao.
Na mtazamaji, katika suala ambalo linahusiana na mjadala wetu hii leo, tunataka kuchambua na kuangazia nini haswa ambacho huchangia katika kuleta misongamano ya magari katika miji na jiji la Nairobi, kwa sababu kuna zile kanuni mpya ambazo zimetolewa ambazo zinatekelezwa sasa na serikali ya kaunti ya Nairobi ambazo zitaathiri wote wanaoingia katikati mwa jiji la Nairobi, ima uwe umetoka maeneo ya Meru, uwe umetoka maeneo ya Ukambani, au uwe umetoka maeneo yote, ukija jijini Nairobi kwa kutumia magari ya abiria utaathirika. Tutakuwa tukikueleza kuhusu maegesho mapya, pia wageni wako studioni watatueleza mengi zaidi kuhusu mkutano uliofanyika hii leo. Lakini Elvis Kosgei yuko katika kituo cha kuegesha magari ya abiria ambako atazungumza na wale wahusika katika huduma hii ya utoaji huduma za usafiri kwa raia. Atueleze mengi zaidi. Unajua kuwa kuna magari kutoka maeneo hayo ambayo huja jijini Nairobi na yataegeshwa katika maeneo mbadala. Elvis, wanasemaje kuhusiana na kanuni hizi mpya za maegesho ya magari?
Naam, Zubeida, zimepokelewa kwa hisia mseto, huku baadhi ya wakazi wakiweza kusema kwamba hiyo sheria mpya ambayo huenda itawaathiri kwa njia moja ama nyingine, basi itawaletea hasara na hata kuhatarisha maisha yao. Inabainika kwamba magari mengi hasa yanayotoka katika kaunti ya Uasin Gishu, tukiwemo na kampuni zaidi ya tano, tunayo Great Rift, tunayo North Rift, tunayo Eldoret Sacco kama hii ambayo nimeweza kusimama hapa, na mikondo mingi ya magari inapofika mjini Nairobi basi inatumia labda ule mkondo wa Waiyaki Way, na kama jinsi labda sheria mpya imeweza kudadavua na kuweza kutaarifu kwamba basi magari yatakuwa yakielekea hadi katika maeneo ya Murang'a Road, na hii kwa wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu ni jambo ambalo wanaona kwamba halitawezekana. Labda moja kwa moja nisikie hisia zao kuhusiana na hii. Hiyo sheria mpya imeweza kutolewa na serikali ya kaunti ya Nairobi, dhima kuu ikiwa ni kupunguza misongamano ya magari jijini. Wewe kama mkazi una hisia zipi?
Asante sana. Kama mimi msimamizi wa kampuni ya Eldoret Sacco, nasikia vibaya kwa sababu ukiambia customers waende washukishwe Ngara, na hali hii kampuni yangu inafanya kazi 24 hours, na watu ambayo tunawabeba hawa ni watu ambao ni wagonjwa. Hatubebe kila mtu ambaye ni mtu mzima, tunabeba wenye wanaenda kazini. Kuna ambayo sometimes wanabeba mtu ambaye anahitajika kupelekwa Kenyatta Hospital, na pale tunapotoa hapa saa 4 usiku au saa 5 usiku itabidi afike huko asubuhi. So atakapofika Nairobi, tuko na mahali ambapo customers watakaa chini na wapumzike. So ukiniambia leo nishukishe watu kule Ngara chini, Ule mgonjwa mwenye atakuwa ameshukishwa pale atasaidika namna gani na ako pale nje? Na mimi niko nimesha kama ofisi ya kampuni ya Sacco nimechenga ofisi mahali customers watakaa na watakuja chukuliwa na watu yao au watoto wao. So ukiniambia leo niende nishukishe watoto au customers kule chini, utakuwa umeharibu uhusiano kubwa sana kati ya mimi na customers ambaye wanataraji ni wabebe kuanzia tarehe 20 na kitu ambaye nasikia Mr. Sonko amesema tuende tusimamishe magari kule Ngara. Ningependa niombe Sonko, chenye naomba Sonko, kabla hujafanya kitu ambayo inaitwa decision, lazima kwanza ukae chini na stakeholders. Sisi wenye tunatoka up countries tukienda kule Nairobi, tunabeba watu wengi. Natoa watu Malaba nikipeleka Nairobi, na wale watu ambao naweza kuwa natoa Malaba ni wengine ambao wanahitaji huduma ya hospitali kule Nairobi, ambapo ni Kenyatta Hospital, ni mahospitali zingine ambazo siko pale. So ukiniambia leo nipeleke mtu ambaye nimetoa hapa saa tuseme saa 12, nitafika Nairobi masaa saa usiku saa 6. Sasa niweke mtu kule nje vichakani saa 6 usiku, na hali hapa mimi nimejenga ofisi ya kusaidia customers ambao watapumzika pale, ili watoto wao wakuje wachukue au wazazi wao wakuje wachukue.
Naam, wacha niweze kusikia kutoka kwa dada huyu. Naonekana kwa abiria ama wewe utaathirika kwa njia gani? Je, sheria hii mpya unaikumbatia ama kidogo naona imekupiga chenga?
Kwa kweli sitaikumbatia manake mimi kama abiria nitaathirika. Kwa sana huwa natoka huku mwendo wa saa 5 nafika huko Nairobi kitu saa 11. Na nikifika saa 11 mimi kama mkazi wa Rongai, saa 11 nitapanda gari hapo Railways na nitafika kwa masaa ya kawaida. Lakini ikiwa lazima niende mpaka Ngara, nitaathirika. Manake kutoka Railways hadi Ngara ndio niende nikapande gari, nitaathirika kwa sana.
Ndio. Wacha niweze kusikia kutoka kwako mwisho.
Kwanza kabisa ningependa kuambia Sonko, hiyo maneno alifanya si mzuri. Nafaa Sonko apate kuwasiliana na washikadau katika sekta ya usafiri. Kwa mfano mimi nimetumia kampuni ya Eldoret Shuttle kama miaka 8. Nimeifahamu station yao huko Nairobi. Ukiniambia kwamba nitaenda shuka Ngara alafu niende mpaka Railways nipande ya kwenda Ngong Road, haitakuwa ni mzuri. Kwanza Ngara kwa watu wenye tumekaa Nairobi si salama kwa watu. Kwa usalama ya watu ukienda kuweka Ngara haitakuwa mzuri. Sonko lazima afuate mara pili, aongee na washikadau warudishe na wapate kuelewa ni mikakati ipi watakapopunguza msongamano Nairobi, si kupeleka vituo vya magari nje ya town. Ama wakishindikana watuweke zote Uhuru Park, wote tufanye tupandie Uhuru Park. Kama unaenda Thika Road, Uhuru Park, Mombasa Road, Uhuru Park, Waiyaki, Uhuru Park.
Naam. Zubeida, ndio umeweza kusikia hisia hizo ambazo ni mseto, wengi wakionyesha kwamba wameghadhabishwa hasa na sheria hiyo mpya ambayo inatarajiwa kwamba ifikapo tarehe 20 Septemba basi itakuwa inaweza kuidhinishwa rasmi. Zubeida.
Naam, shukran sana Elvis akiwa anazungumza pale na wenyeji wa kaunti ya Uasin Gishu ambao wameibua masuala ambayo ni muhimu, kwa sababu kuna wale ambao sheria hii ilipotolewa wanadhani kwamba ni sheria ambayo itawaathiri wakazi wa Nairobi peke yake, lakini magari yote yanayoingia kutoka maeneo ya nje kuingia katikati mwa jiji la Nairobi yatakuwa yanaathirika. Na ndiposa tunakuuliza wewe binafsi, unadhani msongamano wa magari mjini na jijini husababishwa na nini? Asilimia 25 kufikia sasa mnasema ni magari ya abiria, asilimia 27 mnasema ni magari ya binafsi, asilimia 6 mnasema ni wachuuzi, na asilimia 42 mnasema ni mipango duni ndio inayosababisha misongamano katika miji na jiji la Nairobi. Na tutakuwa tukizungumza na wageni wetu kwa hii leo, ambapo leo katikati mwa jiji la Nairobi tuko naye Dickson Mbugua ambaye ni mwenyekiti wa chama cha kutetea maslahi ya wenye matatu. Tutakuwa tukizungumza naye muda usio kwa mrefu, atueleze hisia zao ni zipi, na baada ya ule mkutano ambao umefanyika adhuhuri ya leo wameafikiana vipi na serikali ya kaunti ya Nairobi, na zile hisia ambazo zimeibuliwa na wale wakazi wa jiji la Eldoret kaunti ya Uasin Gishu ambao wanasema hakuja kuwa na mashauriano ya kutosha. Wengine wanasema baadhi ya abiria huwa ni wagonjwa, watasaidiwa vipi? Wengine wanasema kuna umbali kati ya hivi vituo vya maegesho, na wengine wanasema kuwe Uhuru Park ndio mahali maegesho maalum ya magari yote. Tutakuwa tukijadili hilo muda usio kwa mrefu. Pia tunamtarajia Simon Kimutai ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa matatu nchini. Usiende mbali.